Hello, mimi ni Miriam Lukindo Mauki na kama unavyofahamu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kwa muda wa miaka 21 sasa. Lakini haikuishia hapo, niko hapa kwa ajili ya SOS Talent ambayo ilinileta Tanga, na leo ndo kulikuwa kilele. Leo ndo ilikuwa nani sasa kaibuka mshindi, nani anaisemea Tanga upande wa waimbaji. Tumempata kijana ambaye wala hukufikiri, lakini ameonekana na kila mtu ameridhia, na yeye ndo akashika nafasi ya kwanza ya waimbaji wa gospel hapa Tanga. Tumepata vikundi vya praise and worship, kikundi cha EAGT kimeibuka kidedea, Mikanjuni, inaitwa Mikanjuni. Lakini tumepata watu wa maigizo wameibuka, kina Maria na nani. Mambo yamekuwa mazuri matamu kabisa hapa Tanga. Labda unaweza ukasema haya sasa baada ya hapo nini kinachoendelea? Kinachoendelea baada ya kuwapata wale, tunawaweka mahali pamoja alafu tunawatengeneza. Nafahamu wapo waimbaji ambao wanasema sisi ndio wenye Tanga yetu, lakini ngoja nikwambie, nipe miezi hii miwili nitakwambia kina nani wanakuja. Tunawatengeneza alafu utawaona mwezi wa 8, utawaona wahusika Mungu ambao amewachagua kwa ajili ya Tanga yao wenyewe. Wale ambao hukudhani kama wanaweza kawa waimbaji wazuri watasimama na kuiwakilisha mji wao wa Tanga. Nitoe shukurani kwa waimbaji wote ambao waliona matangazo edha kwa kupitia Instagram yangu ambayo ni Miriam Lukindo Mauki, au ulisikia kwenye redio ama kanisani kwako na ukashiriki kwenye si shindano, kwenye mchakato mzima wa kutafuta nani ataiwakilisha Tanga. Sasa basi niseme asante, na kwa yule ambaye hukufika nikupe pole kwa sababu, lakini nikuombe mwezi wa 8 uje uwafahamu ni kina nani ambao waliweza kuishikilia Tanga. Na kama kawaida, hatua yangu inayofuata hapa naenda Zanzibar. Zanzibar mko tayari ili tuweze kucelebrate vipaji ambavyo Mungu ameviweka katika mji wa Zanzibar. Naenda Zanzibar. Kabla ya Tanga nilikuwa Kigoma, nikamaliza Kigoma, nikaja Tanga. Sasa mguu wangu huu ni mguu wa Zanzibar. Kwa hiyo ni kuombe mtu wangu mzuri unifollow pale kwenye Instagram yangu Miriam Lukindo wa Mauki, twende tukaone Zanzibar tutatoka na nini. Tukutane pale.
Naitwa Pastor Ben Israel Mwaisaka. Kwenye tukio hili limekuwa la baraka sana kwetu. Nimekuwa kama praise leader wa Makimbilio worship team, lakini pia nilikuwa ndo MC wa tukio hili. Tunashukuru Mungu tumepata vipaji vizuri sana na tumeona Tanga yetu iko vizuri na mwamko ni mzuri, na tunashukuru timu ya SOS ambao wameona wainue vipaji vya mji wetu wa Tanga. Tumepata vipaji vingi vizuri vya watoto mpaka wadogo wa miaka 13, 15. Imekuwa ya baraka sana.
Naitwa Joseph Ngadula na mimi ni mshiriki, nilikuwa nashiriki katika category ya single solo artist, mwimbaji. So nimeweza kuwa mshindi wa kwanza. Kimsingi namshukuru Mungu sana, sikutegemea kabisa kama ningeweza kushinda, kwa sababu hata mwanzoni sikuwa nimeandika jina wala sikujisajili. Jana tu nikahamasisha na wenzangu twende ukaangalie basi ukachungulie tu. So nimekuja jana, wakashiriki walioshiriki mpaka wakaisha. Baadaye wakatoa fursa kuandikisha watu ambao hatukuwepo. So na mimi nikawa nimeomba nikaandikishwa, baadaye nikawa nimejipanga na wimbo wangu, nafika hapa wimbo ukabadilishwa ghafla. Lakini nikapata wimbo mwingine nikaimba. Namshukuru Mungu kwamba nimeimba na jana nimeondoka na leo nimerudi nimetaja tena jina langu. Kwa namshukuru Mungu nimeimba na nimeweza kushinda. So mimi nafurahi sana kwa SOS, sikutegemea kwa kweli, lakini utukufu wote kwa Mungu. Lakini pia watu wengine mimi naomba shiriki, usiogope. Wala sio kwamba unashindana, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimekuja tu kushiriki kama vile staki, lakini imetokea tu kwamba I'm selected. So namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. So usiogope kushiriki, shiriki na Mungu atakuonekania. Mungu awabariki sana.
Jina langu naitwa Naomi Revocatus. Ninamshukuru Mungu leo kwa kitu ambacho amenifanyia. Sikutarajia kwa kweli, yani imekuwa ni surprise.
Umeimba kikubwa Naomi.
Kutokana na jana ambao tulianza, nilifanya kwa kufanya audio ambayo nilikuwa nimesha rekodi. Kwa akawa wamenitoa kabisa kwamba siwezi kufanya. Sasa leo nimekuja nikafikiria nitafanya, lakini walikuwa wameshanitoa. Ninamshukuru Mungu, mchungaji mmoja akawa anawaambia majaji kwamba ninamwamini mtu mmoja atafanya vizuri.
Kwa kweli nimekaa nikawa najua sitaimba, lakini wakaniita mwishoni na wakaniambia. Lakini namshukuru Mungu nimefanikiwa na nimekuwa mshindi wa pili. Nataka kuambia watu kwamba kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu na ninakiamini. Kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu atafanya hata kwako, ukikipokea kina nguvu na uweza.
Kwa jina langu naitwa Frank Chacha, ni mwimbaji wa muziki wa Injili, natokea hapa Makimbilio, Tanga. Kwa jambo ambalo limetokea leo ni jambo ambalo limenifurahisha sana. Kwanza limenifanya kujitambua mimi ni nani na nina uwezo kiasi gani katika huduma ya kuimba. Kwa mfano nimekutana na watu tofauti tofauti, kila mtu ana uwezo wake, kila mtu ameweza kuonyesha kipaji alichokuwa nacho. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeni inspire kuweza kuongeza bidii. Kama kuna sehemu ambayo sijafika, kimeweza kunifanya kimenisukuma zaidi. Japokuwa nimeweza kushinda, lakini imenipa challenge kuona watu wengine kwamba kuna mtu mwingine namuona ni bora. Kwa hiyo imenipa challenge kuweza kuongeza bidii kufanya zaidi. Nikizungumzia matarajio yangu ya mwezi wa 8 ambao tutakuwa katika festival. Natarajia kufanya kitu ambacho kitakuwa ni tofauti, kitu ambacho kitawavuta watu kwa Kristo, kitu ambacho kitawafanya vijana wengine waone kwamba kumbe kwa Kristo inawezekana, tunaweza tukamtumikia Mungu na bado maisha yetu yakawa safi.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Simon Nyandige, Mr. Sinya, niko Tanga, Tanzania, na tunamshukuru Mungu kwa zoezi la leo ambalo tulikuwa tunakamilisha ule uhakiki wa watu ambao watahudumu katika mkutano mkubwa wa Injili mwezi wa 8, na zoezi limekamilika vizuri. Tunamshukuru Mungu, tumeshapata washindi, na mimi nilikuwa pande mbili, nilikuwa mwimbaji binafsi pamoja na praise team ya Mikanjuni EAGT, na nimepata t-shirt nzuri kwa ajili ya kuhudumu, na nimepata kibali kupata nafasi pia ya kuhudumu katika mkutano huo.
Mimi naitwa Minaeli Mbilu na sali kanisa la Bethany Donge Christian Church. Namshukuru Mungu kwa kweli kwa ushindi wa kishindo nilioupata leo. Sikutegemea kabisa kwamba naweza kuwa mshindi wa praise, lakini pia na mshindi binafsi wa kuimba peke moja mmoja au peke yangu ambaye nimekuwa mshindi wa 4. Ni surprise ambayo sikutegemea kuipata siku hii ya leo. Napenda kumshukuru Mungu. Lakini pia kikubwa zaidi niseme hata mwalimu wangu Miriam Lukindo ambaye amenifundisha jinsi ya kuimba na jinsi ya kutawala jukwaa, nilipomuona pia nikapata nguvu zaidi. Kwa hiyo pia hata yeye namshukuru sana. Ila niwakaribishe watu wote kwa ajili ya mkutano ambao utafanyika mwezi wa 8 pale katika viwanja vya Usagara.